Habari za michezo zinakufikia popote pale duniani kupitia Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Tumekutana na mdau mkubwa wa michezo Wilgis Ndunguru. Nataka tuzungumze naye kuhusiana na masuala mbalimbali ya soka. Tumsikie maoni yake yeye kama mdau wa soka anazungumza nini. Tunataka tuzungumze mambo mengi ambayo yamechukua nafasi kubwa sana hivi karibuni, hususan swala la dabi, lakini mnyama Simba kutinga kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, nafasi yake kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya kikosi cha Berkane, anaona nafasi hiyo ipo. Kama ambavyo nilikwambia kwenye kipaza nipo Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Kaka, heshima yako.
Asante sana.
Mzima?
Mimi mzima, habari ya wewe?
Mimi niko vizuri, muda mrefu kidogo.
Ni kweli kabisa majukumu ni mengi.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo yako vizuri, tunaendelea vizuri na ujenzi wa taifa.
Sawa bwana, nataka tupite pite kidogo kwenye masuala ya soka tuone mtazamo wako ukoje. Lakini mambo ambayo yamechukua nafasi kubwa hivi karibuni ni swala la Simba na Yanga, dabi kuahirishwa ile Machi 8, lakini kwa bahati nzuri hivi karibuni bodi ya ligi walianza kupanga tarehe upya, kuipanga tarehe 15, lakini bado kama kuna shida, Young Africans hawaoneshi nia kwenda kucheza mchezo ule Machi 15, lakini Simba ambaye aliugomea mchezo wa Machi 8 yeye anasema yuko tayari kwenda kucheza. Mtazamo wako kwa namna ambavyo issue imekaa, kwa maelezo mafupi ambayo nimekupa, mtazamo wako unaona dabi hii inaenda kuchezeka?
Kimsingi labda nianze tu kidogo kwa kulitazama hili jambo kama mtaalamu. Kwanza ni mgogoro wa kimuhemko, haukupaswa kuwepo. Ni mgogoro ambapo umekuja kipindi ambapo kama nchi tunataka kuona michezo ikisonga mbele. Mgogoro umekuja wakati ambapo mataifa mengi ya Afrika yakitutazama Tanzania kama sasa ni sehemu ya taifa la kimichezo. Hautuweki katika ramani nzuri. Labda tu tuanze. Nisingependa kumpa lawama mtu yoyote katika dabi hii, lakini ninachoweza kukisema ni kwamba ni mgogoro wa kimuhemko na wa kishabiki sana. Mgogoro huu ukianza kuufuatilia asili yake ni kuto kuzingatia kanuni, ambapo wakati mwingi kama taifa, kama vilabu tumekuwa hatuheshimu sana kanuni zinazoongoza ligi. Tukianza katika mgogoro huu, mgogoro huu ulianza wakati ambapo Simba ameshindwa kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya Machi 8. Kanuni za ligi kuu zinataka timu mwenyeji kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla na muda ule ule ambapo mechi itafanyika. Kanuni hii si tu kanuni ya ligi kuu ya Tanzania, ni kanuni ya mashindano mengi yanayoongozwa na CAF na ni kanuni ya mashindano mengi yanayoongozwa na FIFA. Ni kanuni ambayo inaiwezesha klabu mgeni kuzoea uwanja, kujua uwanja upoje na namna gani itachezaje. Lakini ni fursa ambayo kocha anapewa muda kwa ajili ya kufanya training yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo. Ni training muhimu na ndio maana vyama mbalimbali vimeona kuweka hiyo kwenye kanuni yake. Sasa swali ambalo mimi kama mtaalamu ninajiuliza, ili kuweje na kilitokea nini watu washindwe kutekeleza kanuni ya msingi kama hii ambayo mashirikisho mengi ya mpira yanaheshimu? Ni kwa nini Simba walishindwa kufanya training? Nimesikiliza maoni ya wadau mbalimbali wakisema dabi ya Simba na Yanga hawakuwa na mazoea ya kutrain. Sasa hizi haziwezi kuwa hoja za sasa na hoja za kisayansi. Mtu anayehusika na usimamizi wa kanuni alitakiwa kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa, timu mgeni ana train na mambo mengine yote ya maandalizi ya mchezo yanakuwa sawa. Sasa kama timu haikutrain, maana yake mchezo haukuwa uko tayari, kwa sababu kanuni ina specify ni vitu gani vifanyike siku moja kabla au siku hiyo hiyo kabla ya mechi. Kuna kikao cha maandalizi ya pamoja, Kinafanyika, activity mbalimbali zinafanyika. Sasa ukiona kama activity hiyo inaanza kukwama, mimi nafika kuamini kitaalamu kwamba tayari watu hawakuwa wameandaa huo mchezo, kwa sababu kama walikuwa wameandaa mchezo kusingekuwa na sababu yoyote ya timu kushindwa kutrain. Hilo ni swala la kwanza. Lakini tukirudi nyuma kwamba tunataka kujua nini, kwa sababu nilipata usiku taarifa kwamba Simba, ambayo ndio asili ya mgogoro ule, wakiweka taarifa yao kwamba kama hatua hazitachukuliwa basi hawatacheza mchezo huo. Kazi ya TFF, bodi ya ligi, ilikuwa ni nini? Ni kuchukua hatua za haraka ili kunusuru mchezo huo. Na mimi nilitarajia asubuhi wakati tunaamka siku ya mechi ningepata taarifa ya bodi ya ligi hata ya dhamira kwamba watachukua hatua kwa kile kilichotokea, lakini sikuliona hilo. Ni kama walikuwa wanaweka petroli kwenye moto unaowaka, kwa sababu asubuhi waliamka na kusema mechi iko pale pale. Sasa na masaa mengine machache baadaye wakasema mechi imeahirishwa. Maandalizi ya mechi yana gharama. Da Yanga Africa walipeleka timu. It is right. It is right kwa sababu wao hawakuamini kwamba mchezo huu umeahirishwa, kwa sababu tangu jana yake kulikuwa na uvunjwaji wa kanuni, mpaka siku ya mechi kulikuwa na uvunjwaji wa kanuni. Sasa hapo kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa hapa, lazima hatua zichukuliwe katika makundi yote. Ni nani alisababisha timu mgeni asitrain siku moja kabla? Lazima hatua zichukuliwe, kwa sababu umevunja kanuni, na kama umevunja kanuni hatuwezi tukaishi tu hivyo hivyo kwa kusema kwamba haya ni mazoea. Kanuni imevunjwa. Lakini siku ya pili, ni vitu gani vilifanyika katika maandalizi ya hiyo mechi ambavyo ni vya kiuwazi? Baadaye mechi iliahirishwa na mgogoro ukaendelea kuwa mgumu zaidi. Kwa hivi baada ya hapo mambo mengi yakaendelea. TFF na vyombo vyake wakasema kwamba wanafanya uchunguzi wa jambo hilo, lakini upande wa Da Yanga Africa wakasema kwamba wao watafungua shauri hilo katika mamlaka ya kimichezo CAS kwa ajili ya usuluhishi, na walifanya hivyo. Na baada ya kufanya hivyo, kesi ile ilisajiliwa, washtakiwa wakiwa ni watatu: TFF, bodi ya ligi na klabu ya Simba. Baadaye CAS wakatoa resolution tatu. Watu wanatakiwa wajue CAS wametoa resolution tatu. Kwa mimi niliyosoma hukumu yao, kama ile hukumu niliyoiona kwenye vyombo vya habari ni hukumu rasmi, ina resolution tatu. Resolution ya kwanza ambayo CAS wamesema wao hawana uwezo, mahakama ya usuluhishi wa michezo haina uwezo wa kutoa uamuzi wa jambo hili, kwa sababu wao ni mahakama ya rufaa na jambo hili limefika kama ishu ambayo ni fresh, haionyeshi kwamba liliwahi kuamuliwa sehemu nyingine. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wamesema CAS wameliondoa shauri hilo katika orodha ya kesi zilizopo CAS. Na la tatu, wamesema Yanga hawatawajibika kulipa gharama ya kesi, na gharama walizozilipa ni kwa ajili tu ya uendeshaji wa mahakama. Walitoa resolution tatu. Sasa ukifuatilia ile hukumu hapa ndani bado imepotoshwa. Hapa ndani maelezo yanayotolewa kwamba CAS wameirudisha Yanga kwenye vyombo vya ndani. Ukisoma ile hukumu hakuna sehemu hata moja, kwa sababu unavyoiangalia hukumu unaangalia zile orders zinazotolewa mwisho ni zipi. Zimetolewa orders tatu, ila ndani ya kesi kuna kitu kinaitwa proceedings, mwenendo wa shauri.
Mle ndo wanaonyesha kwamba Yanga walipaswa wapite hapa, walipaswa wawasiliane na mamlaka za ndani kabla ya kuja huku. Kesi ile imeondolewa. Na kesi ile baada ya kuondolewa kasi, walichokifanya bodi ya ligi ni kupanga tarehe. Kimsingi ni sahihi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya TFF na katiba ya vyama vyote vya michezo, hata vyuo vya kimkoa, mamlaka ya mwisho ya mgogoro wa kimichezo, mchezo wa mpira wa miguu ni CAS. CAS ikishaamua, hakuna mamlaka nyingine ya ndani yenye uwezo wa kufanya chochote. Kwa hivi maana yake hapa sasa hivi zinakuja wanasema kwamba ile taarifa ya kiuchunguzi iko wapi? Ile taarifa kimsingi haitakiwi kutolewa, kwa sababu ile taarifa imezidiwa na chombo cha juu zaidi. Kwa hivi leo ukitoa taarifa, maana yake una intervene ambacho CAS wamekifanya. Kwa hivi ninachokiona ni kama Yanga Africa walipoteza nafasi yao ya kwenda CAS, kumbe walitakiwa kuanzia ndani, kwa sababu ndani humu ndo tungeweza kuzungumza taarifa ya uchunguzi iko wapi, inasemaje, kuexhaust kwenye mamlaka ya ndani. Sasa ukiruhusu kwenda juu, huwezi tena kurudi chini na kusema ile taarifa iko wapi, wakati huyo mleta taarifa ni miongoni mwa watu walioshtakiwa CAS. Huyo mleta taarifa ambaye ni bodi ya ligi ni miongoni mwa mtu aliyeshtakiwa CAS na alijibu CAS kwa nini ameahirisha mchezo. Kwa hivi kimsingi jambo lile kujadiliana ndani ni kupoteza wakati. Bodi ya ligi kupanga tarehe wako sahihi. Ukiangalia proceedings na hierarchy za maamuzi kwenye mahakama, hata kama ziwe za kiraia, leo hawawezi kurudi tena na kutoa taarifa ya kiuchunguzi wakati walishashtakiwa kule, na walishtakiwa kwa masuala hayo hayo. Pia sheria inasema vizuri tu, sheria inasema vizuri tu, jambo lolote ambalo lilishapelekwa mahakamani haliwezi kurudishwa tena kwenye mahakama nyingine, jambo lile lile likiwa na nature ile ile. Kwa hivyo hata kama Yanga watataka kulalamika hili au mamlaka nyingine itataka kulalamika, jambo hili lazima liwe na nature tofauti. Na kama claims zilikuwa ni zile ambazo hazikuwa exhausted, Yanga wanaweza kaangalia kanuni zinasemaje kama jambo hili na linaruhusiwa tena kuanzishwa upya kwenye mamlaka za ndani. Kwa hivyo hilo jambo mimi nafikiri, lakini cha msingi pamoja na mambo mengine yote yaliyotokea kwenye CAS, yaliyotokea hapa ndani, kimsingi tuangalie uelekeo wa mpira wa miguu Tanzania. Watu waliokosea waadhibiwe na mamlaka zinazowahusu, lakini hata mimi nisingefurahi kuona kwamba mechi hii haichezwi, kwa sababu hata sheria za FIFA zinataka mechi zichezwe na wana discourage matokeo ya nje ya uwanja ya mezani. Kwa hivi mechi hii mimi ningefikiri ingechezwa, lakini watu wengine waliokosea katika mazingira mbalimbali waadhibiwe kwa mujibu wa taratibu zetu. Mechi hiyo ichezwe ili bingwa anavyopatikana apatikane bingwa wa uwanjani. Narudia tena, apatikane bingwa wa uwanjani, sio bingwa wa mezani. Dunia ilishahama kutoka huko. Ni wakati napitia pitia kesi zilizowahi kuwa submitted CAS zinazofanana na hiyo, niliwahi kuikuta kesi ambayo moja inafanana na hiyo, ilitokea maeneo ya Latin America, kule Amerika Kusini, na nikalifaa uamuzi wa CAS. Uamuzi wa CAS haukutoa pointi 3. Uamuzi wa CAS ulitoa ruling mechi hiyo ikachezwe katika mazingira mengine. Ina maana kwamba mechi ile ilichezwa nje ya nchi ile.
Kwa hivi swala la pointi za mezani mamlaka za dunia zinalikataa. Kwa hivi mimi ni washauri wadau wote wa mchezo, tuone umuhimu wa kucheza mchezo huo. Na kama hatuoni umuhimu wa kucheza mchezo huo, maana yake kwa sababu kanuni zetu zinasema kutakuwa na michezo miwili, timu itacheza michezo miwili, home and away. Maana yake mchezo wa Yanga na Simba kwa msimu huu wa 2024, nafikiri 2024 hii 24 25, hii ni 24 25, maana yake mnatakiwa muondoe kwenye fixtures, kwenye michezo ambayo mmewahi kucheza, kwa sababu hamwezi kucheza mchezo mmoja alafu mwingine mkakataa, alafu mtu mmoja akanufaika na huo mmoja.
3 24. 24 25.
Kama mnataka kusema kwamba hatuchezi, lazima iwe hatuchezi kote. Haikuchezwa kwenye raundi ya kwanza na haijachezwa raundi hii.
Sasa ile ya kwanza ilishapigwa na mtu alishafungwa.
Sasa ndo maana yake italazimika kuondolewa mchezo huo kwa sababu wa marudiano haupo.
Wao Yanga wanahoji kwa nini yeye asingeleta timu tarehe 8?
Sasa kuleta timu, yeye mechi iliahirishwa na wenye mamlaka, utaletaje? Kwa sababu mwenye mpira wake amesema mechi hakuna, we utaletaje?
Wanasema Simba ndo alikuwa kwanza kuandika barua hachezi,
Yeye aliandika barua ya kulalamika kwa matukio yaliyotokea, na mimi nilisoma ile barua.
na akasema kwamba kama hawatachukuliwa hatua mimi sichezi.
Sasa kwa nini haikuchukuliwa hatua ili wakacheza? Kwa sababu ndio maana nimesema asubuhi nilitarajia kuona kauli ya kuonyesha dhamira ya kuwachukulia hatua watu waliovunja kanuni, kuzuia timu mgeni asifanye training.
Na watu wanaenda mbali wanahoji sawa, hata kama Simba alizuiwa kuto kucheza, kuto kufanya mazoezi ya mwisho, je, kuna sheria ambayo inampa uhalali mgeni akinyimwa kufanya mazoezi ya mwisho asije kwenye mechi? Watu wanafahamu akinyimwa kufanya mazoezi siku ya mechi, basi yeye anaenda uwanjani, alafu yule mwenyeji anapewa adhabu ambayo imekuwa imeelezewa pale. Unapomnyima haki mgeni wa kufanya mazoezi, basi huo unatozwa faini. Kwa Simba imekuwa tofauti, watu wanahoja sasa, kwa nini yeye asingekuja kwenye mechi asubiri haki yake ya kunyimwa kufanya mazoezi ambayo amemnyima ahukumiwe?
Kuna kitu kinaitwa kujizuia kutoka kwenye madhara, defend from harm. Simba hakufanya training siku moja kabla. Maana yake ni nini? Simba inawezekana alikuwa anajua anaenda kuathirika kwenye huo mchezo. Sasa huwezi kukubali kwenda kuathirika, kanuni imekupa ground, na ndio maana alimjulisha mwenye mpira wake, mimi kwa sababu hii na hii halijatokea sitafika. Ile ana defend. Simba ana defense, kujiprotection, tunaita ile ni protection. Unajiprotect kutoka kwenye madhara, kwa sababu mimi sija train, programu yangu sijafanya, ndio hakuna sheria, lakini anajiprotect kwamba mimi sijafanya hiki, kwa hivyo mimi siko tayari kwa mchezo. Uwezi kwenda kufanya kitu ambacho unajua naenda kuathirika. Ni sawa na wewe unaona kabisa nikipita pale kuna majambazi pale yanaenda kuniua. Hata kama watu wakakwambia njia ni hiyo hiyo, we pita tu, lazima utajiprotect. Simba alijiprotect, na ndio maana alijizuia kusema hivyo, na alisema kama hatua hazitachukuliwa. Kama hatua ni conditional sentence. Kazi ya wahusika ilitakiwa ni kuwainshua Simba kwamba hatua zitachukuliwa, nendeni mkacheze mchezo. Dhamira ya kuchukua hatua. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kwamba hakuna kanuni yoyote, hakuna kanuni yoyote iwe kwenye mahakama hizi za kimichezo au mahakama za kiraia inayomruhusu mtu kufanya kosa. Kanuni ya mpira haiwezi kusema kwamba ukifanyiwa hivi gomea mchezo. Kanuni haiwezi kutoa mwanya wa mtu kuvunja taratibu. Kanuni haiwezi kusema hivyo. Lakini kanuni inatoa provision ili jambo hili liweze kufanyika kwa uzuri, nini kifanyike. Kwa hivyo swala la kusema kanuni gani ilimruhusu yeye kugomea mechi, Kanuni hii haiwezi kuwepo kwa sababu hakuna kanuni inayoweza kumruhusu mtu kufanya makosa. Watu walifae
Kwa hiyo Simba naye kugomea mechi
kwenye labda nimalize nifanye reference kidogo. Mechi ya AFCON, nafikiri ya kufuzu, sijui AFCON, nafikiri ni AFCON, kati ya Nigeria na Libya, ilikuwa na matukio ya kuto kukamilika kwa kanuni siku moja kabla. Nigeria kufanyiwa matukio ya ajabu pale Libya, kunyimwa viwanja vya mazoezi. Siku ya mechi kilichotokea ni nini? Nigeria asubuhi walipanda ndege kurudi kwao. Uamuzi wa CAF ulikuwa kwamba kwanza ulitoa adhabu kwa Libya, lakini pia walitoa ruling mechi ile ikarudiwe, na nafikiri ilirudiwa nchi nyingine. Kwa hivyo masuala ya uvunjaji wa kikanuni hauwezi kujificha kwenye kivuli kwamba huyu amefanya kanuni, mbona adhabu yake hii ni ndogo, ilitakiwa tu afanye na huyu angeadhibiwa tu kulipa faini. Haiko hivyo. Unakwenda zaidi ya hapo, kwa sababu yule anajiprotect kwamba mimi sija train. Mwingine nimesikia anasema yule amefanya mazoezi siku zote, siku moja tu kwa nini imzuie kucheza? Siku moja tu. Mpira wa miguu hata kama dakika 5 unakuathiri. Wote ni mashahidi. Timu mnaingia uwanjani dakika ya kwanza mnafungwa goli. Warm up imekuwa pua. Yaani maandalizi ya kujiandaa jama tunaingia kwenye mchezo ni pua. Ndio maana dakika ya kwanza mna conserve goli. Kwa hivi mpira jinsi ulivyo ni sayansi. Huwezi kusema siku moja tu, siku zote ametrain, hii ingemwathiri nini? Hata dakika 5, hata dakika 2 unafungwa. Tumeshuhudia timu haija warm up vizuri, haijajiandaa, inaingia tu uwanjani dakika ya kwanza inafungwa. Mimi ninachoweza kukisema ni kwamba nakubali hawa watu wote wamevunja kanuni. Wamevunja kanuni za TFF, lakini kuna udhaifu wa usimamizi wa kanuni kutoka kwa watu wenye mpira wao. Sasa hayo yote aliyepaswa kuyasimamia ni mwenye mpira wake, TFF na bodi ya ligi.
TFF na bodi ya ligi.
Kwa hivyo wamezembea katika usimamizi, wametupeleka kwenye mkwamo. Watoke hadharani waseme, jamani, katika hili, katika hili tuliteleza. Ndio uungwana. Mechi hii ikachezwe, kwa sababu sio picha nzuri ya kuonekana kwamba tunamaliza ligi mechi moja ikiwa kiporo au mechi moja haijachezwa au kuna mgogoro. Haituweki sisi ambao ni upgrowing kwenye mpira kwenye nafasi nzuri ya kuelezeka au kukubalika kwa wenzetu wanaosimamia vizuri mambo yao ya mpira.
Sawa, kwa kumalizia kidogo, huyo huyo Simba ambaye tumemzungumzia amefuzu fainali ya kombe la shirikisho. Mchezo wake wa fainali dhidi ya Berkane, anaanzia ugenini anakuja kumaliza nyumbani. Nafasi ya mnyama msimu huu kuweza kuchukua kombe, taji lenyewe la kombe la shirikisho barani Afrika.
Kuna vitu viwili ambavyo ningeweza kuvisema. Ni kwamba fainali ni fainali. Mtu yote aliyejiandaa vizuri kifiziki, kiufundi, kisaikolojia atachukua taji. Lakini Simba wana fursa ya kuchukua. Kwa nini wana fursa au wana nafasi? Simba ukimwangalia kwenye ranking ya CAF wanatofautiana nafasi moja na Berkane. Simba ni wa 4, Berkane ni wa 5. Kwa hivyo kisayansi Simba anaweza akachukua ili kombe kwa takwimu, kama takwimu zinambeba. Lakini la pili, Simba anamalizia nyumbani. Kwa hivi kama atatumia vizuri home ground, ana nafasi nzuri ya kuchukua kombe. Kitu ambacho labda watu wengi kimewapa wasiwasi ni kwamba Simba wana wachezaji wengi wapya na wachezaji wengi hawajacheza hayo mashindano makubwa, ule uzoefu. Lakini Berkane na wachezaji wengi ambao wana uzoefu na amechukua hili taji mara kadhaa, kwa hivyo anajua namna ya kucheza mashindano haya. Simba wanatakiwa wajiweke vizuri kisaikolojia, wajiweke vizuri kifiziki, na Fadlu afanye kazi yake ya kiufundi.
Katika maximum level, katika hali ya juu kabisa, na wachezaji wakapambane kufa na kupona, na ndiyo njia pekee ambapo majina yao yanaweza yakaandikwa katika ramani ya mpira wa Afrika. Kwa hivyo mimi nawapa nafasi Simba, wanaweza wakafanya vizuri wakijiandaa, kwa sababu fainali ukiangalia form Berkane unaona wako kwenye fomu nzuri sana, hasa wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani, wako katika fomu nzuri sana, lakini fomu haiwezi kukuonyesha nini kitatokea kwenye fainali. Wote tumekuwa mashahidi hata katika ligi za Ulaya, mtu ambaye kuna mwaka fulani Chelsea alichukua ubingwa wa UEFA, alikuwa hayuko kwenye fomu kama za Barcelona na Madrid, lakini alichukua kwa sababu mpira katika hatua hii unachezwa kwa mbinu. Huwezi kwenda fainali ukaonyesha entertainment football. Ule ni mchezo wa kimaamuzi. One mistake unajutia katika maisha yako yote. Kwa hivyo ninachoweza kuwaambia watu wa Simba ni kwamba wanatakiwa kuwekeza nguvu katika kuandaa mchezo huo. Nguvu za kiufundi, nguvu za kisaikolojia, zote lazima waziweke vizuri. Lakini kuwaandaa wachezaji na kuwaambia kwamba it is possible. It is possible, play your part. Hapo Simba wanaweza. Na kama watafikia katika hatua hiyo, basi wakaweza kulichukua hili kombe, watatufanya Tanzania tuwe tumeweka majina yetu na tu jina la Tanzania limewekwa katika ramani nzuri sana ya mpira wa Afrika. Watu wengine huku katika nchi za wenzetu ambako tunaenda hawaamini ni kweli Tanzania wamekuwa kimpira. Watu wengi bado wana maswali, ni kweli? Lakini ili kujibu swali hili tunahitaji kufanya kitu. Simba wamekuja kwenye quarter final mara kadhaa. Wamekuja, appearance yao sio ya kutiliwa mashaka, wamekuja mara kadhaa. Ranking ya CAF inawabeba. Wanatakiwa sasa kuithibitishia Afrika kwamba hizi ranking hatukuzipata kwa bahati mbaya. We are capable and we can take and we can win the title. Mpira wa Tanzania umekuwa, hata ukiangalia Da Yanga Africa wana timu ambayo ni nzuri sana. Hata appearance yao kwenye quarter final wakicheza na Mamelodi Sundowns katika mechi ya mkondo wa pili pale South Africa iliwashangaza watu wengi Afrika. Sasa bado tunahitaji kuthibitisha kwamba tunaweza. Timu ya taifa appearance yake kwenye AFCON kwa miaka mitatu hii bado Afrika tu wanaelekea kutuamini kwamba we are capable. Tunatakiwa tu demonstrate sasa tunaweza.
Sawa, mimi nikushukuru sana ndugu mwadhiri.
Asante sana na mimi niwashukuru kwa mahojiano haya. Lakini tu niweze kusema kwamba watu wa kimpira wafuate sheria za mpira, wafuate kanuni za mpira, wazifuate kama zilivyo. Marefali watende haki kwa timu zote, wafuate kanuni na sheria za 17 za mpira, ili kama tunampata mtu ameshinda, awe ameshinda uwanjani. Minong'ono ambayo siku hizi inazungumzwa kwa marefali kwamba marefali hawatendi haki na wanapendelea, haituweki kwenye ramani nzuri, na wala TFF wasikae wakalala usingizi kwenye jambo hili. Wachunguze marefali ambao hawatendi haki, waondolewe katika Premier League. Na refali anayepiga filimbi kwenye Premier League, niliwahi kusema waangalie background yake. Je, aliwahi kuchezesha huko chini? Championship amewahi kuchezesha? Ligi ya mkoa amewahi kuchezesha? Ligi ya wilaya amewahi kuchezesha? Haiwezekani mtu akatokea tu kwenye Premier, anakotokea hakujulikani, lazima kutakuwa na mashaka. Wachunguzwe hawa watu, waangaliwe background yao, waangaliwe ni kweli wanaweza kufanya hicho kitu. Hiyo itatusaidia sana. Manunguniko ambayo marefali wanalalamikiwa kwamba hawatendi haki, wamekuwa wakitoa maamuzi yenye utata, hata mimi sifurahishwi nayo.
Hata mengine mimi kwa uwezo wangu ambao nimesoma physical education kwa miaka hiyo, naona kabisa ni makosa ya wazi yanaonekana ambaye marefali walitakiwa kuwa proactive. Kwa hivi nafikiri muende mkatoe habari kwamba swala la marefali linatakiwa kuangaliwa, kama sio msimu ujao kuwe na sheria ambayo inaweza kuwabana vizuri marefali na waangaliwe. Anayeweza ligi awe ni mtu mwenye uzoefu na mtu ambaye amekuwa vetted, ni mtu wa haki, ni mtu ambaye hana ubia na klabu yoyote. Hilo litatusaidia sana.
Shukrani sana.
Asante sana, niwatakie weekend njema.
Asante sana.